Ndugu zangu, kwa vile kampeni za uchaguzi mkuu huu zimekwisha anza na mmewasikiliza wagombea urais wawili wakuu, nafahamu mmeshawasikiliza wagombea urais wakuu wawili, kwa sababu hii ngoma, ukweli wa Mungu mnaufahamu, hii ngoma ni kati yangu na JIWE, au nakosea? Hii ngoma ni kati ya Tundu Lissu na JIWE. Sasa mmeshanisikia na Watanzania wameshanisikia na wamemsikia JIWE na kampeni yake, au sio? Sasa nafikiri ni jambo la maana, kama ambavyo ni mila na desturi ya chaguzi za aina hii kimataifa, nafikiri ni jambo la hekima kwa wagombea wakuu hawa wawili kukutanishwa pamoja katika mdahalo wa hadhara utakaorushwa Ngoja ngoja. Nasema itakuwa jambo la neema, itakuwa jambo la afya kwa demokrasia yetu endapo wagombea wakuu hawa wawili watakutanishwa katika mdahalo utakaorushwa na televisheni zote za nchi hii ili waelezee maono yao na mipango yao kwa Tanzania kwa miaka 5 ijayo na kwa miaka mingi ijayo. Sasa kwa vile sijamsikia Rais Magufuli akisema chochote juu ya mdahalo huo, naomba nipendekeze kwake, kwa vile ameshakuwa rais miaka 5, hatakuwa na hofu ya kushindana na mtu ambaye hajawahi kuwa rais kama mie. Kwa hiyo naomba nitoe rai kwake Mheshimiwa Rais wetu, hilo JIWE amejiita mwenyewe wala sio mie, lakini mwite nimtoe rai kwa mheshimiwa mgombea mwenzangu wa urais, tukutane kwenye mdahalo mbele ya wataalamu tutakaokubaliana nao kwa kutumia lugha yoyote ile inayoeleweka Tanzania, ili tuwaelezee Watanzania na tuhojiwe, kwa sababu mdahalo huwa ni pamoja na kuulizwa maswali. Tuhojiwe hadharani, Watanzania wajue tunavyoweza kujibu maswali mbalimbali juu ya mipango yetu kwa nchi yetu. Sawa sawa. Kwa napendekeza vyombo vya habari, hasa hasa vituo vya televisheni na wakubwa wa vituo hivyo wapendekeze kwa mgombea mwenzangu Rais Magufuli, tuandae mdahalo, tukutane pamoja, tuache hii kuchengana chengana, kuogopana ogopana na vitu vya aina hiyo. Sawa sawa. Hilo la kwanza la utangulizi. Nina imani kwamba Rais Magufuli hatakimbia mdahalo, kama ambavyo nimesema siku za nyuma, rais wetu anajulikana kuwa mmoja wa marais waliobobea kwa usomi katika bara hili. Kwa hiyo hataogopa kuulizwa maswali mawili matatu hadharani, au sio? Akiogopa itabidi tuanze kuhoji hayo majidai ya usomi huo.
La kwanza, ndugu zangu. La pili la ufafanuzi kidogo tu ni kwamba nilipozungumza hapa tarehe 18 Agosti, nakumbuka nilizungumza habari ya bima ya afya kwa kila Mtanzania na kwa kila mkazi anayekaa Tanzania, au sio? Siku zilizofuata baada ya hapo wakaita ahadi hewa. Mnakumbuka? Huyu Lissu anatoa ahadi hewa. Hey. Siku tatu zilizopita nasikia wakiwa kwenye mkutano wa mheshimiwa mgombea mwenzangu Tabora, wakaanzisha bima ya wakulima ya afya. Sasa inaelekea wanaigaiga mipango yetu. Sasa kuna matatizo ya kuiga, mnanipata? Kuna matatizo ya kufanya nini? Sisi tulisema kwenye uchaguzi mkuu uliopita kwamba tutaanzisha utaratibu wa elimu bora isiyokuwa ya malipo, elimu bora. Rais Magufuli alipoingia madarakani akaanzisha kitu akiita elimu bure, elimu bure. Akaondoa ada ya shilingi 20,000 waliokuwa wanalipa wazazi kwa kila mwanafunzi. Baada ya kuondoa ada ya 20,000, sasa kila mzazi analipa 40,000, sijui kitu gani, 10,000 ya rimu ya karatasi nyeupe, 10,000 ya rimu ya karatasi yenye mistari na malipo mengine lukuki. Mnanipata? Elimu bure, elimu bure imegeuka kuwa elimu ghali kweli kweli kwa wazazi wa Tanzania. Nasema uongo? Sio elimu bure kwa maana tuliyoizungumzia sisi, ni elimu bure kwa maana kwamba vijana wetu sasa wanatoka mashuleni baada ya kuwa wamelipiwa mahela mengi, wanatoka wakiwa bure, hawapati maarifa ya kuweza kutatua matatizo yao na kupata ajira. Mnanipata? Wanaiga vitu ambavyo hawavielewi. Sasa na hii habari ya afya nimeisema, bima ya afya kwa kila mtu tayari ameshadandia huo mkokoteni, na kama ilivyokuwa kwa elimu bure, na hiyo bima ya afya ya wakulima itakuwa bure vile vile. Hawatafika nao mahali popote, kwa sababu hawana maarifa wala nia ya kutatua matatizo halisi ya wananchi wetu. Mnanipata ndugu zangu? Wanadandia tu ili kuvuruga vuruga watu wasielewe tunapozungumzia bima universal healthcare tuna maana gani? Mnanipata? Hilo la pili. La tatu na la mwisho, ili nirudi kwenye hoja, linahusu engua engua. Kwenye uchaguzi huu ndugu zangu wa Iringa, tuliweka wagombea wa ubunge 244 kati ya majimbo 264. Wabunge 20 ambao hatukuweka ni majimbo ya Pemba, hatukuweka wagombea, lakini kwingine kote tuliweka wagombea. Kwenye kata 3955 za Tanzania hii tuliweka wagombea 3754. Hatukuweka wagombea 201 tu. Ile siku ya kwanza ya tarehe 25 na 26 wagombea wetu 55 wa ubunge walienguliwa. Mkoa wa Morogoro ambao tulishinda majimbo matatu mwaka 2015 wenye majimbo 11, Wameenguliwa wagombea 8, yakiwemo majimbo mawili ambayo tulishinda 2015. Kati ya madiwani 3754 tulioweka wameenguliwa 1025, karibu thuluthi nzima ya wagombea wetu. Ni wazi kwa hiyo tumeingia katika hatua, kwenye stage katika historia ya nchi yetu ambayo CCM na Magufuli hawawezi tena ushindani. Hawawezi tena ushindani wa uchaguzi. Ndio maana wanategemea ushindi wa mezani wa tume ambayo ameiteua yeye, wa wasimamizi wa uchaguzi ambao amewateua yeye, na anawaambia mkipitisha wapinzani hamna kazi. CCM imefilisika kiasi hicho. Na kama kuna mtu anabisha, fikirieni nyie hapa kwa kuangalia tu kuna zaidi ya nusu laki hapa au pengine zaidi, na kila mmoja wenu amekuja kwa hiari yake. Ukiangalia mikutano yote ya Magufuli, asipohonga 5,000 5,000 watu hawaendi. Asipopeleka matela ya matrekta watu hawaendi. Asipopeleka malori watu hawaendi. Asipopeleka mabasi watu hawaendi. Kwa sababu gani? Kwa sababu Watanzania wanafahamu kwamba CCM na Magufuli si viongozi wao tena, wameshafilisika.